Pocho pocho. Pocho pocha.
Jamaa uko mjini kabisa.
Baba Nyakubonya. Vipi? Eh?
Yaani ni kwamba yani nimetokea zangu kazini huko, nilikuwa sijisikii vizuri. Nikasema ngoja niende kwa rafiki yangu nikapumzike kidogo pale.
Sasa kwa rafiki yako yupi na huyu nani?
Huyu ni mke wake. Mume huyu hapa, huyu hapa mume. Oh, mwanangu, naona umechelewa kweli.
Nani?
Kwa dukani muda wote kwa nini sasa? Hebu njoo kwanza kidogo mwanangu. Sikiliza sasa. Unamwona huyu hapa? Mama yako boy, unamwona huyu?
Eh.
Huyu hapa mke wake ni yule pale.
Ah.
Na mimi hapa ndio rafiki wa huyu hapa.
Kwa hiyo huyu mke wake huyu na hapa ni kwao. Wewe ni rafiki yako.
Ehe. Na hapa ni kwao sasa.
Kabisa.
Na umetokea wapi sasa?
Mimi kichwa kilikuwa kinanigonga, nikaona nichukue vile vijimate mbele nimpe mama Sada anisaidie kuuza. Kwa hiyo mimi nilikuwa narudi nyumbani kupumzika.
Aha, kwa hiyo ni kwamba yani wewe unaumwa kwa sasa hivi eti kichwa kinakusumbua.
Kichwa kinaniuma.
Sasa kama unaumwa kichwa, mimi naomba nikushauri jambo moja. Tangulia nyumbani nikapumzike, alafu na mimi pia nikapumzike kidogo kwa rafiki yangu hapa, nipige swali mbili tatu hivi kisha nakuja nyumbani.
Baba Nyakubonya, kwa kuwa hapa ni kwa rafiki yako na wewe ulikuwa unakwenda kupumzika, tutapumzika wote, tutaondoka wote baadaye.
Sawa? Ah, yote ni sawa tu eti.
Haina shida.
Si fresh.
Yaani umesikia, huyu ni rafiki yangu toka enzi na enzi na huyu ni mke wangu. Kwa hiyo haina shida, karibuni shemeji.
Sawa.
Sawa, ndio shida.
Ni mlango ule mlango.
Sawa.
Sasa mlango ni huu.
Twendeni basi. Mama yako ponya twende bana.
Tangulieni. Tangulia mama. Mke wangu. Kwa hiyo bwana, ndugu yangu, wewe kuwa na amani shemeji. Kuweni na amani, eh?
Mimi nipo sina tatizo.
Yaani mimi na mke wangu hapa, naona sisi tunaishi kizungu. Sawa sawa. Mimi na mke wangu ni watu wakarimu sana, au sio mama?
Sikuelewi mbona mkatazia katazia mwenzio? Huyu na yule ni mtu na mke wake. Sasa kuna ubaya gani ukikumbatiana, ukibisiana, ukaenda chumbani, kuna ubaya gani?
Sawa, ni kweli kabisa mtu na mke wake kukumbatiana. Lakini ni adhabu mbaya mbele ya wageni kama sisi hivyo. Kwani mkumbatiane hapa? Wewe jamaa, jamaa sikia basi kwanza. Sawa, sikia, weka kwanza mkono vizuri hapa. Alafu mkono kwanza toa hivi kwanza. Yaani unajua kwa mujibu wa kiafya, corona bado ipo, haitaki mkumbatiane kama hivyo. Ungetoa kwa mkono hivi.
Basi mimi nimekuelewa.
Sasa ndo mnakaa kama hivyo sasa ndo vizuri eti.
Sasa shemeji,
Kwa hiyo Baba Nyakubonya, wewe unanipangia hata mimi nisikushike au?
Sasa simaanishi hivyo. Yaani unajua yaani
Ah, sasa wewe mbona unawafuatilia? Yaani unaona kama tatizo ni nini?
sasa sisi ni wageni sasa, alafu anatuonyesha mambo ya ajabu na kwa kweli sio jambo zuri kabisa.
sasa bwa shemeji, sikia bwana rafiki yangu, sikia bwana. Mimi najua. Naona rafiki yangu, najua wewe unaongea sana kwa kuwa wewe umechoka. Sasa mke wangu, mimi nina njaa mke wangu. Rafiki yangu, unajua mtu mzima, nina njaa. Tena nina njaa kweli kweli. Sasa mke wangu, ngoja sisi tukapumzike. Hebu twende. Wewe mwanamke, unajua nimetoa mahali nyingi wewe, nimegharamika sana mpaka unapendeza hivyo. No. Wao wageni tuache wapumzike. Hebu twende. Nitakunasa, nitakuzaba makofi mke wangu. Usitake ni tuzalilike mbele ya wageni.
Kaeni chini basi kwanza.
Tatizo nini? Shemeji.
Kaa basi kwanza chini tu.
Shemeji.
Unajua mimi nashangaa hii hali, sielewi. Yaani sielewi, naona mapicha picha tu.
Hebu kaa kwanza. Kaa mke wangu, kaa mke wangu, kaa mke wangu baby mahabuba, I'm sorry.
Kaeni chini kwanza. Kaeni chini. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Tatizo ni nini?
Ngoja nikwambie mama Nyakubonya jambo moja hapa. Sawa, ni kweli kabisa mtu na mke wake kukumbatiana. Lakini ni adhabu mbaya mbele ya wageni kama sisi hivyo. Kwani mkumbatiane hapa? Si mtabaki wenyewe hapa.
Sisi tunaishi kizungu.
Sasa sio hivyo bana.
Sasa kwa hiyo sangoja. Sasa nishakuelewa.
Sisi ndo wageni tunakuja hapa, alafu nani unataka ati mtu ache sisi mwongee huko ndani nani?
Usijali ndugu yangu, mambo ya kizungu.
Basi sisi tuondoke tuwaache. Tuondoke tuwaache.
Shemeji.
Hatuwezi kuondoka haraka haraka kwanza.
Shemeji, msijali.
Hatujala bado, tuondokaje sasa kwa nani, kwa ndugu yetu hapa?
Msijali. Ila ngoja mkangu. Nimepata wazo. Hivyo nilivyokaa hapo ile TV inchi ya 45, amkuiona kama inachenga chenga. Yaani kuna muda inapiga audio. Amkuona?
Mimi sijaona bwana.
Hamjaona eh?
Mbona iko vizuri?
Mjaona eh? Sasa isije kawalipukia wageni wangu. Naomba mimi munipe kama nusu saa. Mkangu, naomba ukae na wageni vizuri, uwaandalie chakula kizuri, usitoke. So unajua nilivyo mkorofi, ukitoka tutagombana. Baki na mwenzako na ndugu yangu hapa, waandalie msosi mzuri.
Acha mimi niende kwa fundi Michael mara moja.
Sikiliza, hii TV mbona haina tatizo?
Ndio.
Wewe, mimi ndo baba ndo najua mambo kwenye nyumba yangu.
Mkorofi mkorofi.
Wanipanda kichwani.
Mume wangu sikiliza.
Acha nichukue TV hii. Hebu zima, pa kuzima wapi? Pa kuzima wapi?
We baba sikiliza.
Zima kule.
Wewe huwezi kuondoka na hii TV. Huondoki na hii TV. Haki ya Mungu. Hii TV ina ubovu gani? Eh? Mume wangu mbona unakuwa hivyo? Hii TV ina ubovu gani? Eh?
Mke wangu, naomba unisikilize. Mimi ndo baba, mimi ndo kichwa kwenye hii familia. Si ndio? Nasemaje? Hii TV inakwenda kwa fundi.
Iti we
Hebu zima, zima pale.
Basi jamaa, jamaa sikia basi. Wewe cha kugundua ujanja wako, ndio utukimbie wageni hapo, nataka utuache tu. Sio tabia nzuri hivyo.
Baba Nyakubonya.
Hata soda hujatuagizia hata soda. Unaona?
Baba Nyakubonya, TV si
Tabia yake.
We, rafiki yangu, rafiki yangu.
yake na yule si mkewe.
we TV uondoke.
Baba Nyakubonya. Wewe unanionaje mimi eti? Unaniona mtoto sijitambui, mpumbavu, si ndivyo unavyoniona mimi? Eh?
Una maana gani? Una maana gani?
Sasa ngoja naelewa A to Z toka getini pale tunaingia. Naelewa kila kitu. Sasa tuondoke haya mambo tukaongelee nyumbani.
Ja basi kwanza tupo ugenini bwana, tuko ugenini bwana hapa bwana.
Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka tuondoke nyumbani. Twende nyumbani.
Sasa tena mmesoma mapala tena.
Usinione, unaniona mimi mjinga. Tuondoke nyumbani.
TV.
Na TV inaenda kwa fundi.
Nitakuzingua, umenielewa?
TV inaenda kwa fundi.
Nitakuzibua.
TV mbovu mimi ndo.
Afu wewe nitakupiga muone mwizi mkubwa wewe. Mtu mwanaume mwenzio kakuomba umsaidie afu wewe unaita upumbavu. Toka! Toka lione. Lione, toka huko. Eti TV mwizi mkubwa wewe. Lione. Taka kunibebea mimi TV changu niangalie nini? Nisiangalie mapochopocho inahusu.